Darsa letu la tafsiri ya Qur'an kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho lilisimama katika aya ya 69 katika Suratul Hijri. Aya hizi bado zilikuwa zinaelezea kisa cha Nabii Allahi Lut alayhi salam pamoja na watu aliyopelekwa kuwafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zilikuwa zinaendelea kusema, wajaa ahlul madinati yastabshirun. Baada ya kupata taarifa kwamba kwa Nabii Allahi Luti umekuja ugeni wa vijana, ugeni ambao au vijana ambao hawajapatapo kuonekanwa uzuri na kupendezwa kwao kama wageni hao. Baada ya kupata taarifa hiyo, wakorofi, watu wabaya wakajikusanya kuelekea kwa Nabii Allahi Shuaib. Ndiyo Qur'ani inatusimulia, wajaa ahlul madinati, wakaja watu wa mji ule, kama kwamba ahlul madinati wamekuja watu wote, lakini hii imezingatia walio wengi walikuwa wanaliridhia na kulifurahia jambo hili. Kwa hivyo hata kama hawakuja mji mzima, lakini kwa kuwa walikuja watu wanaosapotiwa katika haya machafu, kama kwamba watu wote wa mji ule wamekuja. Wajaa ahlul madina, wakaja watu wa mjini katika mji wa Sadum, mji aliyokuwa anaishi Nabii Allahi Lut alayhi salam. Yastabshirun, jumla hiyo ya fi'lu mudhari fi mahali nasbi ala alhali, wakaja wakiwa katika hali ya kupongezana, wanakuja katika hali ya kuelezana kwamba leo kutakuwa na furaha, leo tutafaidi sana. Yastabshirun, wanapeana habari njema. Qal Nabii Allahi Luti, walipokuja wakorofi wa Madina alisema, inna haulai dhaifi, kama kwamba anawaomba samahani, kama kwamba anawaomba tafadhali tafadhali. Inna haulai dhaifi, hakika hawa ni wageni wangu. Tulisema hii ye iliyo katika dhaifi ni idhafa ya tashrifia, kama kwamba hawa ni wageni maalum, hawa sio wakazi wa hapa kwenu Sadum walioyazoea machafu yenu, hawa ni wageni wangu. Niangalieni Luti, angalieni nafasi yangu. Maneno haya yanapatikana kutokana na kauli ya Nabii Allahi Luti, inna haulai dhaifi. Na neno inna, Nabii Allahi Shuaibu alitaka kutilia mkazo na msisitizo kwamba tafadhali tafadhali, inna haulai dhaifi, hawa ni wageni wangu, fala tafdhahuni, tafadhali tafadhali msinifedhehi, tafadhali tafadhali msinitie aibu. Wattaqullaha, musiniangalie mimi. Luti anasema wattaqullaha, muogopeni Allah subhana, wala tukhuzun, wala msinihuzunishe. Haya ni maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam. Wattaqullaha wala tukhuzun, ay khafullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. An yahulla bikum iqabuhu, ili isije ikawashukia kwenu adhabu yake Allah. Msiposhikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu, msipoyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, hamna salama. Ili mubaki salama, wattaqullaha, muogopeni Allah, wala tukhuzun, ay khafullaha, muogopeni Allah, an yahulla bikum iqabuhu, isije ikawa sababu ya kuwashukia adhabu zake Allah. Wala tuhinuni, msinidhalilishe, msinivunjie heshima, bitaarudhi lahum, kwa kuwafanyia jeuri na taaradhi yoyote wageni hawa, bilmakruhi, kwa mambo ambayo hayapendezi na kufurahisha. Nabii Allahi Luti anawaomba na kuwabembeleza wakorofi hawa, lakini kubwa kuliko yote amekimbilia kwa Allah subhana, anawambia basi msiniangalie mimi, bali muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno takwa, kama tulivyosema katika darasa lililotangulia, takwa ndiyo jambo ambalo kila mtume aliyoletwa na Allah subhana kwa ummati wake alikuja kuwahimiza watu washikamane na takwa. Nuhu alayhi salam, Abul Bashari Thani, anawambia watu wake, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Allah? Ishini na khaufu ya Allah. Inni lakum rasulun amin, mimi ninayo yasema maneno haya, mimi ni mjumbe kwenu, mjumbe wa Mola wenu, mjumbe niliyoaminiwa, ili mufanikiwe. La msingi na la kushikamana nalo ni takwa. Tunaambiwa hivyo, idhil mar'u lam yalbathu thiyaban minatuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya. Kama mtu hakuivaa nguo inayoitwa takwa, mtu huyo huwa yuko uchi hata kama amevaa. Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Mambo ambayo mtu anatakiwa kujipamba nayo ni takwa ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kheri kwa mtu yoyote anayemuasi Allah subhana, hata ukimuona amevaa suti kutoka UK. Haya ni maneno ya mitume. Fattaqullaha wa ati'un. Nuhu anawaambia watu wake, muogopeni Allah na munitii mimi kama kiongozi wenu. Maneno kama hayo ameyasema Nabii Allahi Hud, ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Maneno kama hayo ameyasema Nabii Allahi Saleh, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Maneno kama haya ameyasema Nabii Allahi Shuaibu, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Allah? Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Mitume wote hawa wanaitangaza takwa, kuonyesha na kufahamisha kwamba bila ya takwa hapawezi kupatikaniwa mafanikio katika dunia, wala hayapatikaniwi mafanikio akhera tunakokwenda.
Wabil jumla, kwa ufupi, qala taala, amesema Allah fi surati Nisai, katika suratu Nisai anasema walaqad wassaina alladhina utul kitaba, wote waliopewa vitabu min qablikum, kabla yenu tuliwahusia, Bani Israila, Mayahudi na Manaswara na wengine wote. Allah anasema aliwapa wasia. Wasia huo aliyowapa, wa iyakum, na wasia huo pia amekupeni nyinyi ummati Muhammadi. Wasia gani ya Allah? Anasema anittaqullaha, wasia wenyewe muishi mukimuogopa Allah, muishi mukitekeleza amri za Allah, muishi mukiyaepuka makatazo ya Allah. Wasia huu wamepewa wote waliopewa vitabu kabla yetu, na wasia huu wamehusiwa ummati Muhammad, kuonyesha kwamba kama kwamba kitu kinachoitwa takwa ndiyo chombo cha kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Kama tulivyosema, idhil mar'u lam yalbath thiyaban minatuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Hata uwe maarufu kiasi gani, hata uwe unaheshimiwa kwa kiwango gani, kama hushikamani na takwa ya Mwenyezi Mungu, huna thamani, huna maana yoyote. La khinzirun ahabbu ila Allahi minka, nguruwe atakuwa anapendeza na kuwa thamani mbele za Allah kuliko wewe mwanadamu ambaye Allah amekupa akili, ambaye Allah amejisifu kwa kumuumba mwanadamu, ambaye Allah amekuletea mitume na vitabu, alafu wewe usifaidike navyo. La khinziru, basi nguruwe atakuwa na thamani mbele za Allah kuliko wewe. Huu ni wasia wa takwa. Wanawazuoni wanatufahamisha kwa mukhtasari nini takwa. Qala ulamauna, wamesema wanawazuoni wetu, ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awawie radhi wanawazuoni wetu. Wanatafsiri neno takwa, wanasema attaqwa, ili neno takwa ibaratun, tunaweza tukasema ni tafsiri au ni maelezo yaliyokusudiwa animtithali biawamirillahi, ya mtu kushikamana na kutekeleza maamrisho ya Allah. Ma huwa taqwa? Suala likija hivyo, nini takwa? Attaqwa ibaratun, ni maelezo, ni mazungumzo yanayokusudiwa animtithali biawamirillahi wajitinabi nawahihi. Takwa inakusudiwa maneno hayo kwamba wewe utekeleze amri za Allah kadiri ya uwezo wako, lakini uyaepuke makatazo ya Allah kama alivyokutaka Mola wako. Wanasema wanawazuoni, hiyo kushikamana na amri na kuyaepuka makatazo iwe dhahiran wa batina, nje ndani, sirran wa alania, ukiwa uko peke yako, ukiwa mbele za watu. Usiwe na takwa mbele za watu ukiwa peke yako, sio tena mwenye ile takwa, utakuwa mnafiki. Kwa hivyo takwa wanawazuoni wanayotuelekeza maana yake nini? Umuogope Allah tabaraka wa taala, utekeleze amri za Allah dhahiran wa batina. Sio hivyo tu, maasti shiari la adhamati, wakati unatekeleza amri uwe unaleta hisia za adhamatullah, Ule utukufu na ukubwa wa Allah. Unapokatazika kuacha jambo, sio uache tu, uwe unaacha na ile adhamatullah. Allahu nahana, Allahu nahani, Allah amenikataza, sipendi anione katika alilonikataza Allah. Natekeleza hili, Allahu amarani, ameniamrisha, sipendi anikose Allah kunikuta aliponiamrisha. Hiyo ndiyo maana ya imtithalu biawamirillahi wajitinabi nawahihi dhahiran wa batina maa istishari alazamati walhaiba, na utisho wa Allah, walkhashya, na unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah, warahaba, na woga wa kumuogopa Allahu tabaraka wa taala. Na kwa nini kila mtume kaja kuhimiza takwa? Na kwa nini kila dini inahimiza takwa? Yaqulu tabaraka wa taala, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin. Katika faida nyingi watakazozipata wenye kushikamana na sifa ya takwa, Allah anasema wenye kushikamana na takwa fi dhilalin, watakuwa katika vivuli siku ya Kiyama, watakuwa katika vivuli vya peponi, wa uyunin, watakuwa katika chemchemu, chemchemu za maji, chemchemu za maziwa, chemchemu za asali, chemchemu za yale maji ya vijana. Wote watayakuta maji hayo huko peponi, ila maji ya vijana ya huko hayatakuwa na kupiga kelele. Maji ya vijana ya huko hayatakuwa mtu anachomoa tu anamwaga mikojo popote. Maji ya vijana ya huko hayatakuwa na maneno ya kutukanana, lakini yatakuwepo lisharibina, kwa wale wanaopenda hayo maji watayakuta. Hiyo ndiyo faida ya takwa huko akhera. Anasema hivyo Allah, wa fawakiha, watakuta matunda wacha Mungu, mimma yashtahuna, yale matunda wanayoyatamani walaji, sio watakuta matunda yaliyokuwapo peponi. Ni vitu viwili tofauti. Waweza ukaalikwa katika semina, ukaalikwa katika shughuli, wakati wa kwenda kuchukua vyakula na matunda, unawezekana wewe ukawa wa nyuma kidogo, zikawa ndizi zimekwisha pukusa, ukakuta kisukari, ukalazimika uchukue hizo zilizopo. Badala ya kukuta machungwa uliokuwa unataka, ukakuta machenza, ukalazimika uchukue hayo. Badala ya kukuta labda nyama, wewe umekuja kukuta samaki, nyama zimekwisha, tena kuku, itabidi uchukue nyama iliyopo. Sasa peponi hakuna kuchukua kitu kilichopo, utapata kitu unachotaka. Ni vitu viwili tofauti, eh? Ni vitu viwili tofauti. Wafakihati mimma yashtahun, wacha Mungu hawa wakiingia peponi watapewa matunda yale wanayoyatamani wao. Alafu Mungu awaambie kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni hali ya kuwa mnastarehe, mna enjoy, bima kuntum taamalun, kwa mazuri mliokuwa mmeyafanya kule duniani. Allah anatangaza inna kadhalika najzil muhsinin, malipo haya ndiyo tutakayo kwenda kuwalipa watu wema siku ya Kiyama. Watu wema wale wanaoshikamana na takwa. Kwa hivyo Nabii Allahi Luti anawambia ndugu zake, wattaqullaha, muogopeni Allah, wala tukhuzuni, msinihuzunishe ndugu zangu. Qalu, Wakorofi wakajibu, hawana adabu, hawana heshima, hawana hofu. Jawabu lao kwa Luti wanamwambia, awalam nanhaka anil alamina, si tulikukataza wewe wasije wageni nyumbani kwako? Tulikukataza hapa nyumbani kwako wasije wageni. Kama unataka sisi tusije nyumbani kwako wasije wageni. Ai qalu alam namnaaka an dhiyafati ahadin, unakumbuka tulikukataza hapa usimkirimu ugeni yoyote. Qala Raziyu, Waislamu hilo linawezekanaje? Mwanadamu tena yeye kiongozi, alafu nyumbani kwake wasije wageni, linawezekana vipi hilo? Fakhru Razi anasema almaana alasna qad nahainaka, kwani si tulikukataza antukallimana, sisi hatutaki utusemeshe, fi ahadin minan nasi, kwa mtu yoyote tunapotaka kufanya mambo yetu, idha qasadnahu bilfahishati, tunapokusudia kumkusudia mtu huyo kufanya machafu. Tulikwambia usituzungumze chochote. Nani anakupa jeuri ya kutuzungumza sisi? Yani Luti anatishiwa usalama wake na wakorofi katika mji wa Sadum. Tayib, aya zinaendelea, aya zinaendelea. Qal, akasema Nabii Allahi Luti, haulai banati, hawa hapa watoto wangu, watoto wangu wa kike, hawa ndio Allah amewaumba kwa ajili yenu. Litaskunu ilaiha, utulivu uko hapa, watoto wangu wa kike nitawaozesha. In kuntum fa'ilina, kama muko tayari kuozeshwa, niko tayari kuwaozesha. Ay haulai nisa, hawa hapa wanawake, fatazawajuhunna, waoweni wanawake. Wala tarkanu ila alharami, musimili kuelekea kufanya yaliyoharamishwa, si jambo jema. In kuntum turiduna qadaa ashahawati, kama munataka kukidhi shahawa, Mungu kaziandalia mahala pake, na jambo lolote likipelekwa mahala si pake, Mtume anatuambia fantadhiri saa. Jambo lolote likipelekwa mahala si pake, fantadhiri saa, ngojea kiyama, hakuna cha kutengenea tena hapo. Lolote lile likipelekwa likawekwa mahala si pake, fantadhiri saa, ngojea kiyama. Kwa hivyo hawa walikiharakisha na kukihimiza kiyama, hatimaye kiyama kilikuja kwao. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, la umruka, anaapa Mwenyezi Mungu kumuapia Nabii Muhammad, la umruka, na apa kwa umri wako ya Muhammad, innahum, hakika ya hao watu waliomuasi Luti, la fi sakaratihim, wallahi walikuwamo katika kile vichao cha maasi, walikuwa wamelewa na kilevi cha maasi ya mahuna, ikawa wanakwenda ovyo, hakuna wanayemuogopa, hakuna wanayemuheshimu, hakuna wanalojali, kwa sababu waliingia katika kilevi cha maasi. Maasi ni ulevi. Watu wakishakulewa maasi, basi kuja kuwarudisha katika twaa ya Mwenyezi Mungu kazi kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaapa. Hii ni jumla mu'taridha, maneno haya yameingia kati katika kisa cha Nabii Allahi Luti na watu wake. La umruka, Mwenyezi Mungu anaapa na umri wa Mtume Muhammad. Heshima kubwa hiyo Kwamba Mwenyezi Mungu anaapa na umri wa Bwana Mtume, innahum, hakika ya hao waliomuasi Luti, la fi sakaratihim, wallahi wamo au walikuwamo katika kile vichao cha maasi, ikawa ya amahun, wanakwenda ovyo, wanakwenda ovyo, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, au wanaume wanakwenda nyuma ya wanawake, ya amahun, wanakwenda ovyo. Na mtu akiziacha sheria za Allah lazima atakwenda ovyo, lazima atakwenda ovyo. Mtu yoyote atakayeacha sheria za Mwenyezi Mungu, hukumu za Mwenyezi Mungu, miongozo ya mtume wa Mwenyezi Mungu, atakayeacha kuishi nayo hiyo, ni lazima atakwenda hovyo, hakuna vingine. Taib, ai wa hayatika ya Muhammad, na apa kwa uhai wako Muhammad, inna qauma Lutin, watu wa Luti, la fi dhalalihim, wamo ndani ya upotevu wao, wajahalihim, wamo ndani ya ujinga wao, yatakhabbatuna, wanatapakaa machafu, wanavuruga machafu, wayataraddaduna, wanataraddadi. Wa hadhihi jumlatun i'tiradhiya, maneno haya ni jumla iliyoingia kati. Jaat dhimna qissati Lutin, imekuja katika dhimni ya kisa cha Nabii Allahi Luti. Qasaman, mtume Mwenyezi Mungu anaapa bihayati rasuli sallallahu alayhi wasallama, anaapa kwa uhai wa Mtume Muhammad. Kwa nini anamuapia Mtume Muhammad? Takriman lahu wa tashrifa, kwa sababu ya kumpa heshima Nabii Muhammad na kuonyesha Nabii Muhammad tofauti na viumbe wengine, sio kama vile watu wanavyosema kwa uchache wa kutaka kufahamu au kwa kukusudia kushusha hadhi ya Nabii Muhammad. Wanasemaje? Nabii Muhammad hatofautiani na sisi, ni mwanadamu kama sisi. Kwa hoja gani? Aya ya Qur'ani inasema hivyo, ana basharum mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Lakini wanasimama hapo tu, hawendi usoni. Wakienda usoni watajua kwamba Nabii Muhammad tofauti na wengine. Wapi wanatofautiana naye? Ana basharum mithlukum, lakini yuha ilayya, mimi tofauti na nyinyi, mimi nafunuliwa wahai, napewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa anaonyesha Allah kutufahamisha Nabii Muhammad afdalul makhluqina, yeye basharun la kalbashari, yeye ni mwanadamu lakini si kama wanadamu wengine. Yeye ni kiumbe tofauti kabisa, pamoja na kwamba amezaliwa na baba na mama, ni mwanadamu na kadhalika, lakini daraja yake mbele za Allah ni kubwa. Warafa'na laka dhikraka, hata utajo wako Muhammad tumeuweka katika daraja ya peke yake. Hakuna mtume yoyote uliounyanyuliwa utajo wake kama utajo wa Nabii Muhammad. Vipi? Anasema Mwenyezi Mungu, la udhkaru, mimi Allah sitajwi illa watudhkaru mai, isipokuwa na wewe utatajwa na mimi pamoja. Hawi mtu Muislamu bila ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haikuwa hivyo kwa mitume wengine, kwa Mtume Muhammad peke yake ndiyo hivyo. Haiswihi swala yoyote iwe ya sunna iwe ya fardhi, ila mswaliji wake lazima athibitishe anna Muhammadan Rasulullah, na amtakie sala na salamu Mtume Muhammad. Kama hakumswalia mtume mswaliji, swala yake haiwezi kusihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim liannaka sallaita ala Ibrahim, wewe umemrehemu Ibrahim, Nabii Muhammad kumrehemu yeye ni zaidi. Basi tunakwenda pamoja. Tayib, sema hivyo la umruka innahum la fi sakaratihim ya'mahun, wanakwenda hovyo hao. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema ma khalaqa Allahu wama dharaa wama baraa nafsan akrama ala Allahi min Muhammad, Mwenyezi Mungu hakupatapo kiumba kiumbe chochote, hakupatapo kuumba kiumbe chochote kilicho kitukufu chenye hadhi chenye darja mbele za Mwenyezi Mungu kuliko Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wanasema wenye mashairi yao, famablaghul ilmi annahu basharun, ilmu itufikishe Nabii Muhammad ni mwanadamu, lakini wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, lakini Nabii Muhammad ndiyo mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote, yeye ndio mbora wao. Yeye awalan, wa mwanzo daraja yake, wa mwisho kudhihiri kwake katika dunia. Lakini kutoka kwetu makaburini, kutoka kwenda kwetu peponi, ni lazima atangulie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, fa akhadhatuhumus sayhatu, wakachukuliwa na ukelele wa adhabu watu wa Luti mushirikina, wakati wakiingia katika nyakati za asubuhi. Mushirikina wakati wakiingia katika nyakati za asubuhi. Ai akhadhatuhum sayhatul adhabi almuhlika almudammira wakta shuruqi shamsi, wakati jua lilipokuwa linachomoza. Allah anasema faja'alna aliyaha safilaha, tukaufanya mji wa Sadum, ile sehemu iliyokuwa juu ya kuishi watu, akaigeuza Allah akaifanya kuwa chini, na kule chini alikokung'oa akakufanya kuwa juu, akawaadhibu Mwenyezi Mungu kwa adhabu hiyo wale wenye kushiriki katika hizo. Leo zimepewa jina ndoa za jinsia moja. Yoyote awe wakati ule wa Luti, awe wakati mwingine wowote, awe katika zama tulizo nazo, aje katika zama zifuatazo, atakayeshiriki katika dhambi hili, huyo mtu aelewe amelaaniwa, huyo mtu aelewe amefukuzwa katika rehma za Allah, na aelewe atakwenda kuambatanishwa na wenye kosa kama hili ambao walipelekewa Nabii Allahi Lut. Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, faja'alna aliyaha safilaha ay qallabnaha, tukakigeuza kijiji hicho bihim, pamoja na wao wenyewe. Faja'alna aaliya almanazili asafilaha, tukaifanya ile sehemu ya juu ya majumba kuwa ndiyo sehemu ya chini. Wanaswambia wanawazuoni, Mungu awarehemu, wanatuambia hamala Jibril alayhi salam qaryatahum, Mungu alimtuma Jibril kuking'oa kijiji chao, waqtalaaha, akaking'oa min judhuriha, kutoka chini kabisa, hata raaul aflaka, akapanda nacho kwenda mbinguni, mpaka wale watu walio katika kijiji wakaziona nyota kama ndio hizo hapo hizo, kama wameshafika mbinguni moja kwa moja. Hata raaul aflaka, sio hivyo tu, wasamiu tasbihal amlaki, wakawa wanazisikia tasbihi za malaika, wanamsabihi Allah mbinguni, subhana man tawahada bilmulki, Subhana man taazzaza biqudrati, wanawasikia malaika wakimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qallabaha bihim, kisha Jibril ndo akakigeuza kile kijiji, wakatangulia wenyewe, wakafata mbuzi wao, wakafata kuku wao, wakafata vikafata vikafata, alafu juu yao Mwenyezi Mungu anasema fa amtarna alaihim hijaratan min sijil, tukawanyosheleza mvua, lakini haikuwa ya maji, ilikuwa mvua ya mawe, mawe yaliyotoka motoni, mawe yaliyoandikwa majina, kila mtu akapigwe na jiwe lake. Angalia adhabu ilivyo nzito, alafu watu wanavyopiga upatu kulipigia upatu tendo hili la liwati. Akitokea mtu kulikemea, eti watu wanamfanyia vijeo. Akitokea kiongozi kulikemea, watu wanamfanyia jejeo. Kama uko mjini utahama, utuache na mambo yetu. Na walivyokuwa na bahati, inathibiti yule mtu mjini anahama. Akija mwingine, hata kama anataka kulikemea anaogopa, anaweza akasema wenye mjini ni hawa. Unafahamu? Tayib. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, ay anzalna, tuliteremsha alaihim hijaratan kalmatari min tinin tubikha binari jahannam, mawe yaliyopikwa kwa moto, moto wa jahannam. Allah anamalizia kisa anasema inna fi dhalika la ayatin, katika hizi hatua ambazo Mungu alizichukua baada ya kughadhibishwa na hawa watu waliokuwa wanafanya tendo la liwati, anasema Allah pana dalili nyingi lilmutasawimina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wenye kuzingatia hapa pana dalili nyingi za kwamba Mungu hili jambo halitaki, halitaki, halitaki. Almusawimin almu'tabirina, wale watu wenye kukaa na akili zao wakazingatia, na Mungu anatutaka tuwe tunakaa na kuzingatia. Wamepongezwa watu na kusifiwa watu kwa ajili ya kukaa na kuzingatia. Kauli ya Mwenyezi Mungu inathibitisha hilo, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanakaa kutafakari, sio mbingu wanaiona siku zote mbingu tu, wanakaa kutafakari. Tumezaliwa tumeikuta rangi ile, tumezaliwa haijafanya ufa, tumezeeka sisi mbingu iko vile vile. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, inafika mahala yakuluna rabbana ma khalaqta hadha batila, hukuumba mbingu, hukuumba ardhi ili watu waje kufanya michezo na usanii. Alafu mpumbavu anatoka anasimama anasema, mie bwana kipaji changu alichonipa Mungu usanii. Mpumbavu mkubwa we. Yaani we Mungu akulete hapa akupe kipaji cha ujinga kama huo? Na walevi nao waseme na mie namshukuru Mungu kipaji changu nalala katika chupa ya kibogoldi bwana. Na mzinifu naye aseme hivyo hivyo, mie nina kipaji kizuri kweli. Vipi? Mie kwa mikoo. Huo upumbavu wako. Mungu hakupi kipaji ya kipumbavu kama hivyo. Wewe ni mpumbavu, endelea na upumbavu wako basi. Lakini Mungu hakupi kipaji kama hivyo vya kijinga, eti msanii sijui Bongo Flava, mie malkia, malkia. Tunakwenda pamoja eh? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil.
Inna fi dhalika la ayatin, Allah anasema ziko dalili hapo za kuona uwezo wa Allah, za kuona uchukivu wa Allah, za kuona Mwenyezi Mungu asipolipenda hilo jambo. Lakini lilmutasawimina, kwa wale watu wenye kutadabari na kuzingatia. Watu wengine wanaona dunia inakwenda basi hakuna tatizo. Lilmutasawimina ay fima halla bihim, kile kilichowachukia hawa, minadimari wal adhabi, cha kudamirishwa na kuadhibiwa, la dalalatun, kuna dalili nyingi, wa alamatun lilmu'tabirin almutaamilin, wenye kuzingatia, baina albasari walbasira, baina ya macho haya ya kawaida na macho ya huku katika nyoyo. Na bora mtu akose macho haya ya katika kichwa hapa, abakiwe na macho ya katika moyo. Macho ya katika moyo ndiyo yanaweza kukuonyesha Allah subhanahu ukamuona. Macho ya katika moyo ndiyo yanaweza kukufikisha peponi wakati ungali duniani. Macho ya katika moyo ndiyo yanaweza yakakuonyesha moto na namna watu wanavyoungua. Lakini macho haya zaidi yake kuona jua limetoka, mapembe hayapa, basi haya hayasaidii sana. Mwenyezi Mungu anasema innaha la ta'mal absar. Ukisikia Mungu anamzungumza kipofu, sio yule aliyekosa macho ya hapa walakin ta'mal qulubu allati, si ndio? Allah anasema hivyo. Sasa mtu akipofuka machoni, ukimwambia bwana we huyu Mungu au yule Mungu, maana yake nini? Hatuonyeshi kwamba Mungu anakuja utamuona yule, unamuona Mungu kwa dalili zake. Allah anaonekana kwa dalili zake. Allah anakuwa pamoja na wewe na utamuona Mungu naye hapa kwa dalili zake. Tayib, wa innaha, anasema subhanahu wa ta'ala, kijiji hichi walichoangamizwa watu wa Luti, labisabili muqim, kiko katika njia, na haya matukio yaliyotokea bado yangalipo, wenye kupita wanayaona. Huu mji ulivyoukawa au mji ulivyovurugwa baada ya tukio hili, huu mji matukio yale, alama na mabaki yake bado yanaonekana mpaka leo. Bahati mbaya tuko mbali sana, lau si hivyo tungelikwenda na sisi kuona. Aiwa inna hadhihi alqura almuhlika, kijiji hichi kilichoangamizwa, wama dhahara fiha, na yale wama dhahara fiha, na yale yaliyodhihiri katika mji huu, min athari qahari llahi, kutokana na athari za nguvu za Mwenyezi Mungu subhana wa ghadhabihi, la bitariqin, yako katika njia thabitin, lam yandaris, bado yapo hayajafutika. Yarahu almujtazuna, wenye kupita wanayaona, fi asfarihim, katika safari zao. Allah anasema afala ya'tabiruna, kwa nini hawazingatii? Kuna mwaka mmoja pale Jang'ombe ilizama nyumba. Ile nyumba ilipozama, zikaja kauli hizi zetu za kidunia. Maana yake zilikuja kauli, walikuja wasomi kutoka chuo wakatuaminisha pale chini pana mto wa maji. Kwa hivyo ile nyumba imezama katika huo mto wa maji. Sasa huu mto wa maji limani itabara, kwa mwenye kuzingatia, yani umetoka uko chini tu umechomoka pale katika nyumba, au mto huwa unatembea namna hii? Mboni nyumba nyingine hazikuzama, imezama nyumba ile, na antena ya TV nayo imeondoka, na mabati hata yalipokwenda mpaka leo. Lakini walikuja watu hawa wa kuwavunja watu imani zao, badala ya kuzingatia kwamba hapa lipo tukio, kwa nini nyumba izame? Mvua zinanyesha siku zote Jang'ombe, kwa nini hii izame?
Palikuwa na ibratun liman itabara, lakini wakaja watu wa dunia wakawatoa watu katika kuzingatia, wakawapeleka kwamba hapa pana mto, basi tuchimbe tupate maji ya kunywa. Umefahamu? Mpaka leo ule mto kama upo kweli, pale pamekuja tena pamefukilika. Nani aliyeziba kule chini ili yale madongo yanayokuja mpaka yakafika kuziba? Lakini pameziba tena. Sasa hivi vijana wanacheza boli, hawana wasiwasi. Elewa kwamba pale pana mazingatio, ilikuwa watu wazingatie, watu wajiulize, kwa nini nyumba hii izame? Maana ile sio imezama, imedidimizwa kama ilivyozamishwa nyumba ya Karun, na ile ni sawa sawa. Lakini subhanallah, nani aweza kusema? Na siku hizi wasomi wa vyuo vikuu wa elimu ya sekula wanaitwa wanawazuoni. Zamani hawakuitwa hivyo, walikuwa wanaitwa tu kama ana digrii yake, kama ana master yake, kama ana dokta yake, ushafahamu eh? Walikuwa wanaitwa hivyo tu, msomi huyo. Hawakuwa wanaitwa wanawazuoni. Wanawazuoni hili ni neno la watu wanayeishi na maneno ya Allah na mtume wake, hao ndio wanawazuoni. Lakini limenyang'anywa hili neno, waonekane kama wale watu muhimu, hata jambo lolote wakisema likubalike kama limetoka kwa wanawazuoni kweli. Si kweli. Tayib, wa innaha labisabilin muqim. Allah anasema inna fi dhalika, hakika katika tukio hili la kuangamizwa watu maluwati hawa, la ayatin, Allah anasema ziko dalili nyingi, lakini lilmuuminina, kwa wale wenye kuamini. Waumini siku zote ndio wanaofaidika. Annahum ya'tabirun, waumini wanazingatia. Lilmuuminina la ibratun lilmusaddiqina, kwa wale wenye kusadikisha. Wa in kana, hapo panamaliza kisa cha Nabii Allahi Luti, tunaingia katika kisa cha Nabii Allahi Shuaibu. Wa in kana ashabul aikati la dhalimin, anasema wa innahu in mukhaffafatun min athaqila, wa innahu, na hakika ya kwamba kana ashabul aikati, walikuwa wale watu wa kichaka. Aika ni pori lililokuwa na miti mingi, miti yake ikafika mpaka kuzongana zongana. Watu wa mji huu wakawa wanakwenda kufanya ibada hapo, watu wa mji huu wakawa wanakwenda kufanya tambiko zao hapo, watu wa mji huu hapa mahala walipapa nafasi kama nafasi anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yale maneno yetu, sijui nitakera kidogo, uwaga kuna kipindi upepo mkali, alafu watu wakasema upepo hautamaliza huu mpaka pakogwe mwaka. Alokuambia hivyo we nani? Ha? Alokuambia hivyo we nani? Kwamba upepo utatulia mpaka pakogwe maka? Unataka kutuletea ibada za kishirikina, ibada zisizokubalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sisi watu wa Barazanji, mimi naona fahari kusema hivyo, munisamee kidogo. Watu wa Barazanji sisi tunasema wadhahara inda wiladatihi khawariqu wa gharaibu ghaibiyya irhasan linubuwatihi wa i'laman bi annahu mukhtaru llahi ta'ala wa mujtabahu fazidati samau hifdhan, mbingu ikazidishiwa ulinzi, warudda anha almaradatu wa dhau nufusi shaitania. Lakini katika mambo ambayo yalijitokeza, wa khamadati niranu lmaabudatu bilmamaliki lfarisiya litului badrihi lmuniri wa ishraqi muhayyahu, siku aliyozaliwa Mtume Fursi kulikuwa na moto haujapatapo kuzimika, unaabudiwa. Siku aliozaliwa Mtume ulizimika. Sasa na sisi yale mambo yale itabidi tuzidi kuyaweka mbali, Ijapokuwa yashakuwa kama utalii vile. Umefahamu bwana? Mtihani. Tayib, kana ashabul aikati la dhalimin wa innahu alhalu washan kana qaumu Shuaibi wa hum ashabul aika ay shajaratu lkathiratu lmultaf la dhalimina, walikuwa madhalim walikuwa madhalim bitakdhibihim Shuaiba, walimkadhibisha Nabii Shuaibu, wa qat'ihim at-tariqi, kosa lao jingine hawa walikuwa majambazi, wa naqsihimul mikyal, wakipima walikuwa wanapunja vipimo vya uzito na ujazo. Mwenyezi Mungu akawapelekea Nabii Allahi Shuaibu, hawakumuamini, hawakumfuata. Allah anasema fantaqamna minhum, tukawaangamiza watu wa Shuaib kwa makosa yao ya kuabudu mizimu, kwa makosa yao ya kutokuwapa watu haki zao vile inavyotakiwa. Katika Suratu Shuarai anasema Nabii Allahi Shuaib anawaambia watu wake baada ya kuwasisitiza katika takwa, anawaambia auful kaila, munapopima hakikisheni vipimo vya ujazo vijae, hakikisheni vipimo vya ujazo vijae. Kama vipimo vya dhiraa, dhiraa ifike, kama mita, mita ifike, ili hakikisheni. Wala takunu minal mukhsirin, musiwe wapunjaji, musiwe madhalimu. Wazinu bilqistasi almustaqim, na mukiwapimia watu katika vipimo vya mizani, vipimo vya uzito, wapimieni watu kwa uadilifu. Usiwe unapunja kidogo kidogo, ukipima kilo 5 ushapata robo, ukipima kilo 20 ushapata kilo 1 nyingine. Usifanye hivyo. Watu wapimieni kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, watu musiwadhulumu haki zao. Na hili ndiyo tatizo, watu kudhulumiwa haki zao. Watu wanadhulumiwa haki zao, na wanaodhulumiwa wakati mwingine hawana nguvu ya kwenda kujitetea, hawana uwezo wa kuipigania, kwa sababu wanaodhulumu wana nguvu zote za kuwasaidia kuweza kubakia na hiyo dhulma yao. Lakini waelewe, kama leo wameshinda, kama leo mtu kachukua kitu kwa dhulma, aelewe siku ya Kiyama aliyedhulumiwa atapata haki yake. Mtume sallama anasema atadiruna manil muflis, kuna watu muflisina jamani, munawajua. Maswahaba wakamwambia mtume wao, almuflisu fina, muflisi kwetu sisi ya Rasulallah, man la dirhama wala dinar, yule mtu mlala hoi kwetu ndo tunamwita muflis. Mtume akawaambia hapana, muflis ni yule mtu kafutarisha watu. Muflis ni yule mtu alikuwa anaswalisha dhuha. Muflis ni yule mtu alikuwa anakesha katika misikiti. Muflis ni yule mtu aliyefanya mambo mengi hija kenda, lakini anakuja siku ya Kiyama wakadishatama hadha wa dharaba hadha. Kuna watu kazi yao kupiga watu, watakwenda kujuta siku ya Kiyama. Amempiga huyu, kamtukana huyu, kamnyang'anya haki yake huyu, kamuibia huyu. Watu wote hawa patachukuliwa thawabu za huyo aliyodhulumu duniani, walipwe hawa waliodhulumiwa. Zikiisha thawabu zake, yatachukuliwa madhambi ya waliodhulumiwa, atupiwe yeye, alafu achukuliwe apelekwe motoni. Usiangalie Kumdhulumu mtu ukapata nafasi hapa duniani, iwe ya kibiashara, kumdhulumu mtu ukapata nafasi hapa duniani, iwe ya kimadaraka, uelewe siku ya Kiyama utakwenda kujuta. Firauni alimkataa Nabii Allahi Musa pamoja na dalili zote alizokwenda nazo Musa, miujiza aliyokwenda nayo Musa, Firauni akakataa. Kwa sababu gani? Ya kulinda nafasi yake. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba wajahadu, wakakanusha akina Firauni kukataa dalili alizokuja nazo Nabii Allahi Musa. Anasema hivyo, wajahadu biha wastaikanatha anfusuhum, lakini nafsi zao zinakubali kwamba hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini walifanya hivyo? Dhulman, kwa sababu ya kutetea dhulma yao, wa uluwan, na kupigania ukubwa wao usiwatoke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya nini kwa akina Firauni? Kwa hivyo haki ya mtu muachie haki yake, usimdhulumu mtu haki yake ili upate kuwa salama huko unakokwenda. Allah anasema watu hawa waliodhulumu haki za watu baada ya kuwaidhiwa na Nabii Allahi Shuaibu, anasema fantakamna minhum, tukawanakamisha. Wa innahuma, miji miwili, mji wa Nabii Allahi Shuaibu, mji wa Nabii Allahi Luti, labi imamin mubin. Hii miji iko katika njia, iko wazi kabisa, kila mtu anaijua, na mabaki yaliyobaki wameyaona wenye kupita. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, tukamilishe darsa letu. Allah mtukufu anasema walaqad kadhaba ashabul hijri, watu wa jangwa la Hijri na wao walikadhibisha mitume. Ashabul hijr, hadhihi hiya alqissatu rabi'a, ni kisa cha nne baada ya kisa cha Shuaib. Hichi kisa kinachofata cha Nabii Allahi Saleh. Qala al-Baydawi, anasema Imamu al-Baydawi, wa man kadhaba wahidan min ar-rusuli, atakayemkataa mtume mmoja tu katika mitume, fakaannama kadhaba aljamia, kama kwamba amewakataa mitume yote. Alipopelekwa Nabii Allahi Saleh, alafu Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad kadhaba ashabul hijri almursalina, wamewakataa mitume. Mtume aliyopelekwa kwao ni Saleh, lakini kwa nini almursalina? Imamu al-Baghawi anatuambia ukimkanusha mtume mmoja tu umemkataa kila mtume aliyopelekwa na Allah. Kwa hivyo wale wanaojiita Wakristo wanamtambua Isa wakamkataa Muhammad, maana yake wamewakataa mitume yote. Wale wanaojiita Mayahudi wanamtambua Musa wakamkataa Isa, wamewakataa mitume yote. Wao ni tofauti na sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad una sifa ya pekee. Kauli ya Mwenyezi Mungu inathibitisha, Mwenyezi Mungu anatuthibitisha kwamba sisi ni tofauti na nyumati nyingine. Anasema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Mahallu shahid wa rusulihi. Sisi tunaamini mitume yote, lakini sio Ahmadu Mirza. Hatumuamini huyo kwa sababu si mtume. Kadiani, eh? Umefahamu? Akhirul anbiyai wal mursalin huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayekuja Akadai utume kama Ahmadu Mirza, hata kama atapata wafuasi bado huyo haitwi mtume, na mwenye kuamini kwamba kuna mtume baada ya Mtume Muhammad huwa kafirun, hakuna shaka yoyote. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatumbagui mtume. Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Tunachokuomba ya Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani, ghufranaka rabbana, tunaomba msamaha wako, tunaamini na kuitikadi ilaika almasir, kwako wewe ndiyo marejeo yetu. Ya Rabbi, tuongoze tuelekee kwako tukiwa ushakuwa radhi na sisi. Tayib, wa atainahum ayatina, tuliwapa watu hao dalili zetu, ashabul hijri, fakanu anha mu'ridin, dalili hizo wakawa wanazipuuza. Wakanu, wakawa watu wa Salehe, yanhituna minal jibali buyuta, wakawa wanajenga wanachonga katika majabali majumba ya kudumu madhubuti, aminina, wenyewe wakiishi na kuamini watakuwa wako katika amani. Ayahsabuna annaha, wanadhani hayo majumba yao tahamihim min adhabillah, yanaweza kuwahifadhi na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu kwa upumbavu walionao hufanya mambo wakadhani wanazo kinga. Mungu kaleta ukimwi, wametengeneza mipira wakidhani kwamba eti ndio watakuwa salama kwa hiyo mipira. Hawawezi kuwa salama, wanajidanganya tu. Kama Mungu anataka waambukizwe, wataambukizwa tu. Kwanza wataalamu wenyewe wanasema ukitia maji ile inavutika, inachuja. Maana yake nini? Maana yake ina tundutundu. Kinyume na hivyo haiwezi kupatikana raha baina ya mwenye mfanyaji na anayetendewa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhana hata wa mafundi umeme, ili moto ufanye ile totototo, ufanye unganishe nini? Ha? Si lazima uunganishe ndio? Basi vile vile huwezi kuhisi raha shekhe, kama huku kutakuwa na nini na shingadi, alafu utapata raha iko wapi shekhe? Wewe unajidanganya. Yaani wewe unakwenda kuungua moto kipumbavu, raha yenyewe huna, alafu mizigo yenyewe unatoka nayo mwenyewe, unachomoa unaweka huko, akili unayo we? Akili huna. Lakini mtu akisha kuamua kumwasi Mungu, Mungu anamnyang'anya akili, anakuwa hana akili. Umefahamu eh? Wakanu yanhituna minal jibali buyutan aminin fa akhadhatuhum sayhatu. Mungu anasema na wao walipokwenda kinyume na amri za Allah, ukawachukua ukelele musbihin, wakati wa asubuhi mapema. Fama aghna anhum, hawakusaidiwa wao, ma kanu yaksibun, na yale yote waliokuwa wakiyachuma. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin, Muhammad, katika maisha yako yote tumekufanya na kukuamrisha uishi na sheria tulizokuletea. Ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, ukitaka salama ishi na sheria hizo Mungu alizokuletea. Ziko katika Qur'ani, eh? Sheria za Mungu. Tukitaka salama turudi katika sheria za Mungu. Lakini sijui kama ingali nchi hapa duniani inaishi na sheria za Mungu, sijui. Ana uko Saudia sasa hivi ndio kubovu, afadhali Zanzibar kwa mara 100. Ushafahamu? Huo ndio ukweli ulivyo. Yale mabalaa yote sasa hivi yanayofanyika Marekani yako Saudia mwalimu. Nenda tu mitandaoni ukaone. Linajengwa dude gani sijui kule nani kule Jida, kule Jida karibu na Madina. Kunajengwa huko, iwe kuliko Hollywood uko wapi sijui huko makafiri huko. Linajengwa pale, alafu mashehe wa Saudia wote wamepigwa plasta midomoni. Sema ukione cha moto. Yuko ifiriti mmoja kule sasa hivi, unafanya masara wewe.
Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudesi alijaribu kusema, alichezea kipondo. Mwenyezi Mungu ana istidraji. Yani watu kama hawaoni, Kama hawaoni. Basi Saudia sasa hivi ni mbovu, pamebaki hapo Maka na Madina tu. Alafu hiyo Maka na Madina unaipa heshima vipi wakati nchi yenyewe yote huko imeoza? Umefahamu? Hata wana shida gani? Hata wana njaa gani? Wajua sasa hivi ligi ya mpira ya Saudia inashika nafasi ya tatu. Wazungu walivyokuwa wanajifanya wanaonda mbali, wale Waarabu eti ligi yao imeanza juzi tu, imepewa daraja, iko nafasi ya tatu katika ligi za kimataifa. Ili ligi ziwe mzuri, lazima waje wachezaji kutoka nje. Wachezaji wanaokuja sio Waislamu, wanataka na ile habari ladhi iwepo. Gongo lazima liuzwe Saudia kwa sababu akina Ronaldo wamekuja. Unasemaje bwana? Ronaldo halewi? Sasa lazima iwepo hiyo gongo. Kwa hivyo Saudia sasa hivi gongo ni kitu cha kawaida, kwa sababu wako wachezaji makafiri tele, na wakishakulewa watu si mshikaki lazima upatikane. Sasa unafikiri atatoka pale mtu kwenda kutafuta mwanamke Ufaransa? Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ronaldo. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo uladadeki. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hawakusaidiwa na uchumi wao kwa chochote, hawakusaidiwa. Ndio tulikuwa tunasoma thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, ishi na sheria za Mwenyezi Mungu, wala tattabi'i ahwaa, usije ukafata wanavyotaka watu. Kwa nini? Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, wakati Mungu atachukua hatua, hao waliokulazimisha kufata sheria zao hawawezi kukusaidia. Ishi na sheria za Mwenyezi Mungu japo ndani ya nyumba yako, sawa eh? Huwezi kuzieneza katika mtaa, ndani ya nyumba yako ishi na sheria za Mwenyezi Mungu. Watoto wako, ahali wako, jitahidi, pamoja na kwamba itakuwa ngumu, kwa sababu watoto wakitoka wanakwenda skuli wanaona utamaduni wa kule nje. Tunafahamiana eh? Haya, fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika ya rabbi min sakhatika wan nar. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ahsante insha.